This one is for the first timers. That is, people who have never indulged themselves in any construction project. So if it is your first time and you want to design either a rental property or a home for your family, here is the procedure that we usually use to deliver. Kitu ya kwanza inakuanga site visit. The site visit is whereby now mimi utanipin location pale WhatsApp, then I come to your site and collect what we call design data. It is through collecting the design data that I'll know the kind of soil on site. I'll also be able to know the kind of slope you have on site, and I'll also be able to determine things like the position of the gate, how the surface water will be managed. That is, when it rains, how do we get rid of rainwater from your compound? After collecting design data, mimi ndarudi kwa ofisi na ni combine ile design data na vision yako to make sure that now I give you what we call a design. Hii design iko na maneno ya kitu inaitwa building plans. Sasa hapa kwa building plans ndio kuna maneno ya architectural plan, structural plan, mechanical plan, electrical plan. Alafu pia kuna kitu inaitangwa BMS, Detailed Building Materials Breakdown. Sasa hii ni ile document yenye itakuonyesha kama ni mawe ya foundation ni ngapi, kama ni mchanga ni ngapi, kama ni vitu kama chuma za D12, za D20, za D16, hiyo yote ni ngapi. After now getting the building plans and a detailed building cost breakdown, tunaenda sasa kwa maneno ya nini? Maneno ya approvals. Hapa ni penye tunaenda kwa county government, alafu sasa pia tunaenda kwa NEMA na pia sasa maneno ya NCA. Hapa kwa NCA, NCA ni National Construction Authority, wale watu wenye wanakuja kuchora X kwa building yako just because you didn't follow the protocol and because you don't have what we call a compliance certificate. So kama nyumba yako unataka wakati yenye inajengwa watu wa NCA washawahi kuja kufanya maneno ya X, sasa hapo kwa approvals unafaa ukubali tufanya nini, tukusort. And after the approvals, what do we do now? We think about building materials. Maneno ya chuma, maneno ya sand, maneno ya kokoto. Hiyo maneno yote ya building materials, starting from choosing the quality. Na pia juu pale kwa BMS ama kwa BQ tulikuwa na quantity, so ni kumaanisha we stick to the budget, stick to budget, ambayo hii budget inakuanga nini? Predetermined. Wapi? Hapa kwa the planning stage. And after now we choose the building materials. Mmekuwa mkiona nikienda Kware vile naenda na choose the building blocks, that is machine cut blocks. Pia nimewapeleka kwa za foundation stones. At the same time pia nikaonyesha vile hardcore inachuziwa. Hii maneno yote ya mpaka mchanga, mchanga haina matope, mchanga haina silt, hiyo maneno yote hapo ndio tunakujia kwa building materials. And after now we procure building materials, the last thing now we do ni kitu inaitwa workmanship. Kama ni watu wa mawe tuko na wao, kama ni watu wa chuma tuko na wao, kama ni watu wa carpentry, formwork, watu wa kukoroga, au watu wote mpaka wa finishes. MathMag Builders Limited is a group of people, a group of professionals led by Engineer Ivan. Na kazi yetu ni kufanya nini? Kuplan better, eh? Na kufanya nini? Na kubuild better. So make sure you watch my next video so that now you see me in the next one.